Ah, bro, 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 bro. Vipi?
Fresh vipi?
Kama kaa.
Sasa mwanangu unaumua kinyama mshikaji wangu.
Wewe mwenyewe unajua kazi zetu tulizo nazo kaka. Kwa hiyo yani uchovu ni mwingi.
Lakini hata kama ni uchovu, tumeleo tufike saa ngapi? Sasa tumetoka saa 2 mpaka sasa saa 4 sijui saa 5. Bro, tunaenda kufanya kitu gani sasa huko sisi?
Sikia kaka. Wewe usijifanye hujui. Mimi nina uchovu.
Tambua siku zote waga nakwambiaga, tukiwahi kufika na ndivyo tunapopata pesa nyingi. Tunachelewa tunaenda kupata kitu gani? Sasa sikia, acha maneno mengi, tuondoke. Tuondoke. Kila siku mwanangu.
Yaani katika siku ambazo mimi sikuamini. Yaani kwanza picha linaanza leo umenipokea na nikawa naenda kazini yenyewe na kinyonge, ila sijaamini kwa kilichotokea.
Yaani shida sio kukupokea. Ndugu yangu Zaka, acha kuwa unanengemka nengemka asubuhi, unalainika kijana, watakufinya.
Kaka, hem jaribu kupunguza ukali wa maneno. Wewe unaniambiaje mimi nanengemka nengemka?
Ah, unajua acha nikwambie kitu.
Eh.
Hichi ninachokizungumza huenda ukaona mimi kama nakukosea, lakini kiukweli kwamba nakwambia ukweli ambao upo ndani yako. Ukifika asubuhi ndugu yangu unakuwa laini fulani hivi. Eh? Ukipigiwa simu hutaki kuelewa, wewe unachelewa chelewa saa 2, saa 4. Kama sio mzungu, kati mtoto mzungu kabisa wewe.
Usinipokee sasa.
Ah, kaka. Mimi nakupokea na kuelekeza.
Ah, naona maneno yanazidi ukali wa maneno.
Sawa.
Eh.
Kwa tunafanyaje ndugu yangu?
Basi poa, mimi cha kufanya. Unaonaje siku ya leo tukaitumie nyumbani kucheki movie?
Movie.
Yeah.
Movie na mimi. Baba, movie na vigorofani.
Kwa nini?
Umenikosa baba.
Mbona mimi nalo.
Ah, ah. We.
Kwa nini kila siku nakwambia na kuelekeza na kupenda uko ndani ya moyo wangu kila siku? Kwa nini hutaki kunipa majibu? Zaka, nikufanyie nini ili uamini kuwa nakupenda? Nifanye kitu gani? Nimefanya vingapi kwako na hutaki kuniamini eh? Kwa nini?
Nisikilize Beyonce. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Sio kama nachelewesha kukupa jibu lako, hapana. Muda ukifika na muda sahihi utapewa tu jibu lako.
Muda gani? Na kila siku unaniambia hivyo hivyo. Sio mara ya kwanza kukufuata. Nimekufuata mara nyingi sana. Kila siku unaniambia hivyo hivyo.
Sawa Beyonce, lakini muda wangu hautoshi na muda wangu hauruhusu kuwa hapa. Labda nikwambie kitu kimoja. Wakati nakuja hapa kuna sehemu nilitakiwa kwenda kuchukua mzigo. Kwa hiyo na muda wangu haunitoshi, nahitaji nikachukue mzigo wangu.
Sawa, nakuelewa, ila naomba unipe tu jibu langu ili na mimi niwe na amani moyoni mwangu. Zaka.
Juaje jina langu?
Haina haja kujua nimekujuaje, ila nakufahamu vilivyo. Kwanza samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Naitwa Zaituni, binti wa Mfalme Zultasha. Nimekuja hapa kukusaidia kwenye lile ombi uliloliomba.
Nashukuru sana.
Usinishukuru, bado na mtihani mkubwa sana kwako.
Mtihani? Ila haijalishi mtihani ni mgumu kiasi gani, naamini nitashinda.
Kumbe sikujua kwamba una ujasiri kiasi hicho wa kukubaliana na huu mtihani. Hebu sikurupuke. Nakupa usiku wa leo, kesho nakuja kukuambia kitu cha kufanya.
Umeona sasa ndugu yangu, siku hizi mambo yamebadilika. Kila tukienda jambo tik tap, Walete humu wa wa.
Walete. Unaweza ukaniambia sababu ni nini?
Sababu ni ile ile, hakuna kujisaulisha wala kujizima data, ni kuwahi.
Sikia nikwambie ndugu yangu, uchawi sio kuwahi. Sema milango imefunguka. Wapo wengine wanaamka mapema na mpaka jioni wanarudi hawana hata salari.
Hicho ulichokizungumza mimi nakuunga mkono. Tena nakuunga mkono kwa 85%. Kwa sababu moja tu, bila Mwenyezi Mungu mambo hayaendi. Lakini na juhudi zetu. Wewe zamani ulikuwa unalala sana ndugu yangu. Sasa hivi kidogo afadhali unaamka ile unajikalika ile mwanangu vipi wanipitia? Wakati mimi ndio nilikuwa nakuamsha kila wakati. Umeona mambo kama hayo. Safi. Tunaishi. Umeona mambo yanaenda kama jinsi tulivyopanga.
Ni jambo la kumshukuru.
Yani hapa mambo safi. Safi. Wewe sio mimi wewe. Wewe. Nenda wewe.
One time.
Poa kaka. Mbona kasi muelewi huyu mtu? Wana nini hapa?
Kumbe ni wewe.
Ndiyo, ni mimi Zaka. Nimekuja hapa kukupa ule mtihani wa jana usiku nilokuambia.
Mimi nadhani toka jana nilishakwambia kwamba niko tayari mtihani wa aina yoyote. Unaweza kunipa huo mtihani?
Cha kwanza, naomba ukasafishe nyumba yako nzima. Na kama kuna chupa za pombe, naomba uziondoe haraka. Na kama una tabia kutumia kilevi, leo mwanzo na mwisho. Na cha tatu, naomba uchome udi kwenye nembo ya paka. Kisha mengine nitakuja kukumalizia.
Basi niseme asante. Masharti hayo kwangu mimi ni madogo sana. Nina uhakika nitakuwa nimeshatimiza.
Vizuri.
Moni, Moni.
Kaka.
Tulia Moni. Wewe nikwambie kitu kimoja. Wewe mimi tutaonana kazini. Muda naona umeshaenda sasa.
Sio kweli kisi baba.
Sawa Moni.
Mimi nyumbani.
Sawa Moni.
Lakini jiangalie.
Sawa Moni.
Matatizo ya hela.
We binti. We binti, nakuonya, huyo mwanaume unaohangaika naye ni mume wangu mimi, hivyo kaa mbali naye.
Mwanaume gani? Maana mimi na wanaume wengi. Mwanaume gani unayemsemea wewe hapa mtaani?
Namzungumzia Zaka. Kaa mbali naye, la sivyo utakiona cha moto.
Zaka ni mwanaume wangu na nimetoka naye mbali. Tunapendana, ananipenda nampenda.
Kwa hiyo usinipelekeshe na usinishimbe biti. Upo nyunyu, upo mama.
Zaka. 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 Wewe mwanangu, mimi nakuita muda wote umelala mshikaji wangu umesikia. Eti. Oa Zaka. Mimi nikwambia wewe unajilainisha, hii ndio sababu mimi nikwambia unajilainisha wewe. Oa, amka basi tuondoke mwanangu, oa, hebu amka. Oa, Zaka. Eh? Sio Zaka huyo. Nishapata majibu. Sura fulani hivi nyeupe, ananyorodoka nyorodoka. Nataka unielewe hiyo sababu. Hii ndio sababu. Kumbe kafungia zigo ndani limelala. Limejiachia. Zigo hiyo. Zaka wewe. Umenishinda bwana. Acha niondoke, asije nikasababisha matatizo mengine.
Wewe tena huku tena.
Unajua umenishangaza sana Zaka. Mimi kukuita kote kule, kumbe upo ndani uniitikii.
Naomba unisikilize ndugu yangu. Wakati unaniita mimi nilikuwa chooni. Na sio kama nilikuwa sikusikii, nilikuwa nakusikia vizuri kabisa. Lakini wewe mwenyewe unajua chooni ni starehe. Na ndio maana wahenga wakakwambia nyumba ni choo.
Mhm.
Yeah.
Sawa. Nimekuelewa. Hata kama ningelikuwa mimi, basi nisingeweza kuitikia kwa sababu nipo chooni. Ila natamani kujua kitu kimoja. Ni kweli umeoa?
Moni, usiharakishe kujua mambo. Wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Mimi siwezi kukuficha kitu chochote. Sikia nikwambie. Yule ni mtoto wa baba mdogo yangu. Amekuja tu kwa muda mfupi, tumesalimu pia ataondoka zake.
Haya, sawa. Ila kwa kile chombo nilichokukuta ndani, kwa uzuri ule baba niliogopa. Ila mimi nilikuwa nakusalimia, mimi naondoka zangu. Sawa baba.
Mpenzi wangu.
Yaani katika siku ambayo na furaha, leo mwenzako na furaha.
Furaha gani hiyo ulionayo mpenzi wangu? Hebu niambie.
Yule mtu ambao alikuwa anaonekana kutufuatilia fuatilia sana kwenye mahusiano yetu, sio amkomesha.
Wewe tena na ninavyokujua. Ehe, ni nani na umemfanya nini?
Si yule rafiki yako yule ambaye unakujana naye yule.
Rafiki yangu?
Ndio.
Umemfanya nini?
Nimemvunja kamguu kidogo tu.
Zaituni, hivi ni mara ngapi utakuwa unafanya hayo matukio yako? Na kwa nini wewe kila mtu anayekuja kwenye maisha yangu unapenda kuniingilia katika maisha yangu? Wewe sasa rafiki yangu umemvunja mguu, sasa mimi naishije bila rafiki yangu?
Sikia nikwambie. Siku moja nimelala juzi juzi tu nimelala hapa. Akaja kuingia ndani kwako ukiwa wewe haupo. Akaja kunishika. Kwa hapa nimeolewa na yeye au wewe?
Ah, kukushika haimaanishi ndio wewe uende kumvunja. Si unanielewa? Alafu wewe ni mwanamke, lazima ufuate taratibu zangu. Nataka ufuate taratibu zangu mimi. Si unanielewa? Na unatakiwa ufanye kila ninachotaka mimi. Haiwezekani kila mtu anayekuja kwenye safari yangu ya maisha yangu wewe unavuruga. Eh? Wewe mwenyewe vile vile umenikuta mimi naendelea na maisha yangu. Sasa ndio nini? Unamvunja rafiki yangu. Sijapenda. Zaituni. Zaituni. Baby. Mbona kwa kama hivyo? Utani tu baby. Nakutania baby. Usichukie bwana, ulikuwa ni utani. Baby baby.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa mwanangu.
Pole sana ndugu yangu. Lakini naamini Mungu mkubwa atakutoa katika hali hiyo ulionayo sasa.
Kweli. Kweli kabisa ndugu yangu nachokisema. Lakini kiukweli mimi siko sawa kabisa. Yaani nashukuru tu Mungu kwa hii hali ambayo nilikuwa nao sasa hivi. Lakini kuhusu kiafya ndugu yangu, nisikudanganye na nisiwe muongo.
Labda nikwambie kitu kimoja Mungu. Katika hali ulionayo kwa sasa, mimi nakuombea kwa Mungu upate kuwa salama. Maana kumbuka mpaka sasa jukwaa bado linakuhitaji wewe.
Kweli. Sawa ndugu yangu. Ila tuingie ndani walau ukaandae chakula upate kula ili hata kama utaondoka basi umekula chakula, kwa sababu mimi sijiwezi kabisa.
Ondoa shaka kwa hilo rafiki yangu. Yaani hapa kwenyewe mimi kuna mahali nilikuwa naelekea na sio vema mimi kula chakula chako. Kumbuka katika hali ulionayo wewe, mimi napaswa kukuletea chakula na sio kula chakula chako.
Sawa kaka, hamna shida. Ila uendako huko ndugu yangu, kumbuka kwa urudi nyumbani kunitizama.
Basi sawa.
Mimi siko sawa hali yangu na unaona kabisa namna ambavyo napitia haya mateso.
Ondoa shaka katika hilo kaka.
Sawa.
Pole sana.
Haya.
Take care. Zaituni, yaani mbali na kwamba wewe ni jini, sikutegemea kama wewe ni mwanamke mzuri kiasi.
Zaka, ina maana hujaona wanawake wazuri zaidi yangu?
Zaituni, wanawake wazuri wapo na wataendelea kuwepo, lakini mpaka sasa ni bado sijaona mwanamke mzuri wa kukuzidi wewe. Mtoto umeumbika.
Jali. Lakini hicho sicho kilichonileta hapa. Sharti la kwanza umeshalitimiza, ila kwa asilimia zake. Kwa maana hiyo unatakiwa utekeleze kila siku, na endapo utakiuka haya masharti utapata adhabu kali sana, tofauti na tamanio lako ulilotamani.
Sawa, mimi niko tayari kwa masharti yoyote utakayonipa, na niko tayari chochote utakachoniambia mimi naweza kufanya.
Sharti la kwanza ushamaliza. La pili, unatakiwa nioe mimi. Na utakaponioa hutakiwi kuwa na mwanamke yeyote zaidi yangu, na popote utakapoenda ujue mimi nipo na kuangalia.
Sawa Zaituni, mimi nimekuelewa na nipo tayari kufanya chochote utakachoniambia, ili mradi nitokane na haya maisha. Haya maisha ninayoyaishi kiukweli yamenichosha.
Sawa.
Nakushukuru sana rafiki yangu kwa msaada ambao umeuonesha kwangu, kutokana na hakuna mtu yeyote ambaye alijitolea mchango wake kwangu isipokuwa wewe.
Moni, labda nikwambie kitu kimoja. Yaani hakuna wakati mgumu, kipindi kigumu ambacho nimekipitia kipindi wewe unaumwa. Yaani ulikuwa wakati mgumu sana kwangu. Na sio ugumu tu, vile vile kazi zimesimama, show hatufanyi.
Naelewa.
Na nilichojifunza kwenye haya maisha, maisha yanampeleka mtu kile anachotaka
kabisa,
na sio mtu kuyapeleka anachotaka.
Wewe uko sahihi kwenye kila jambo ambalo unaniambia. Hata mimi najua bila mimi bila wewe siwezi. Na wewe bila mimi
Kiufupi sisi tunategemeana.
Uko sawa sawa kabisa. Vipi mwana? Vipi?
Shwari, vipi jamani?
Kama
Fresh kabisa.
Fresh.
Hivi naomba niulize swali moja. Hivi nyinyi ni kweli mnaishi kwenye huu mtaa au mtaa unaishi kwenu nyinyi?
Nadhani unalijua hilo na ndio maana tuko hapa.
Nimeuliza. Hivi nyinyi mnaishi kwenye mtaa huu au mtaa huu unaishi kwenye nyinyi?
Tunakaa mtaa huu. Unasemaje?
Vizuri. Una akili kibaba John. Labda niwaambie kitu kimoja. Sawa. Nyinyi asubuhi hii mmekaa mnapiga mastori. Tena mmesimama njiani. Yaani bora hata mngekuwa mnaongelea masuala ya kiserikali. Mmekaa tu mnaongea vitu vya ajabu. Mara sijui wewe umefanya nini? Wewe umefanya nini? Vijana wenzenu sasa hivi wote tumetoka. Wamekusanyika huko. Wanafanya masuala ya kiserikali. Nyie mmekaa mnaongea block and shit. Hivi mnajielewa kweli nyinyi two peoples?
Unasikia? Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Wewe mjibu.
Wa, mimi ndo nitakuvuruga vibaya. Nitakuchanganya ubongo huo mwanangu. Sawa? Wewe ulikuwa unaelekea wapi kwani wewe?
Unasikia Moni? Mimi nahisi tu tuwe wapole. Maana kama kuchanganyikiwa, kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake.
Okay. Naomba niende kwenye point. Tusipotezane time cause na mambo mengi ya kiserikali ya kufanya. Iko hivi. Nahisi kila mmoja anamuelewa Beyonce. Binti fulani hivi.
Machachari machachari mtaa wanamjua everybody. Hata ukimuuliza mtoto mdogo anamjua Beyonce. Yule binti amemkuta huko Mabwendo kuinuka, haijulikani amekunywa sumu, haijulikani amegongwa na nyoka, haijulikani amegongwa na chato wala nini. Wamemkuta amekauka kao.
Poa, sikia. Hivi unajitambua maneno unayozungumza? Unajisikiza vizuri wewe? Kuna taarifa zingine unaweza ukiwa na uhakika.
Mimi nimemaliza.
Unaelekea huko kwenye msiba?
Sitaki kufuatana.
Twende huko bwana wewe. Ah, utuletea taarifa sisi hapo.
Mimi sitaki kufuatana na mtu.
Zaka.
Nyesi mlikuwa na mambo yenu, endeleeni.
Ngoja mimi niende kwenye swala. Wewe nenda nyumbani mara moja. Kama ile swala lako ambalo umeniambia afu tutakuja msibani. Oi, wewe.
Naomba unisikilize kwa umakini sana. Unavyopita katika huu mtaa siku nyingine, jaribu kuwa makini sana, maana katika huu mtaa kuna vijana wengi sana waovu.
Naitwa Sauda, sijui unaitwa nani?
Oh. Hapa mtaani wanapenda kuniita Zaka.
Zaka, usione unaona mafanikio ukazani mitihani imeisha. Mitihani bado.
Labda nikwambie, mitihani kwangu mimi ni kama chakula, maana nina njaa sana ya mafanikio.
Hivyo basi, ikifika saa 7 kamili, naomba uende njia panda, kuna mzigo nataka ukanichukulie, na chochote utakachokutana nacho hutaki kukidharau.
Mzigo wa aina gani? Yani saizi ipi? Mkubwa, mdogo, eh?
Wewe nenda, chochote utakachokutana nacho wewe niletee.
Zaituni. Na nikikuta nyoka nilete. Zaituni. Zaituni. Nilikuwa nakutania tu mpenzi wangu.
Shika mzigo wako.
Huu ni mzigo wako na ndio mwanzo wa mafanikio yako.
Kwa hii sarafu mimi nitafanya nini?
Hii sarafu itunze. Ifikako kesho asubuhi, nenda kafanyie manunuzi yoyote yale unayotaka.
Sasa nanunua matumizi yamezidi. Hii sarafu mimi natoaje? Mbona unanifanya mimi mwenda wazimu wewe?
Usijali. Wewe nenda kafanye.
Okay. Sawa. Nitafanya hivyo.
Vizuri.
Zaka. Nisikilize.
Salama kabisa, habari yako?
Salama.
Ndio.
Nimekuita sana.
Dadangu, nilikuwa mbali sana.
Sijui unanikumbuka.
Labda unikumbushe.
Mimi ni yule dada ulionisaidia ile siku mkoba wangu ulipokuwa.
Ah, ile siku eh? Hivi uliniambia unaitwa nani vile?
Naitwa Sauda.
Hivi Sauda, na wewe unaishi maeneo haya?
Ndiyo, naishi maeneo haya.
Ah. Sawa Sauda.
Unaweza kunisaidia namba yako ya simu kama utojali? Asante.
Thulungakhali, cela ungiphe isikhathi, ngizobuya nemali. Bona sekuraha, sekurava emhlabeni.
Ah, Mangi. Habari yako? Salama kabisa. Bwana, naomba mkate. Eh. Ah, Mangi. Ana duka linajaa sasa hivi. Ah, kama ida ndio fomu ya maisha. Ah, poa. Ah, asante.
Kube mnandi. Nana jula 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 ungakale, sayopanda le mali kube mnandi.
Nilikukosea nini? Nilikwambia endapo utakiuka masharti yangu utapata adhabu kali sana, tofauti na unachokifikiria. Hivyo basi jiandae kupata adhabu.
Inatosha! Zaituni, na kama ni utajiri kwa design hii, utajiri sitaki. Moja, ulimvunja rafiki yangu kwa matako yako binafsi na wala hukunishirikisha, ingali yule rafiki yangu niliyokuwa nashirikiana naye kutafuta riziki, hizo hizo riziki ambazo zingekuja kutambulisha ndo utajiri ambao umenipa wewe. Tatu, ukaja kumla Beyonce, binti ambaye sikufanya naye chochote, na sasa hivi tena umekuja katika mazingira haya bila ruhusa yangu mimi. Labda nikwambie kitu kimoja, kama mafanikio haya yanashindwa kuendana na mimi nikiambatana na mpenzi wangu Sauda, siwezi. It is over. Sauda mama, au unasemaje?
Cut. Cut, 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 cut. Cut, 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 cut. Nice shot. Shot nzuri sana tumeipata. Hichi ndicho kitu ambacho nilichokuwa nakihitaji. Sawa. Unapokuwa kwenye kushuti, toka unaziba kamera, toka, toka. Sogea huku. Unapokuwa kwenye kushuti, unapotengeneza kitu lazima ukitengeneze kwenye uhalisia wa hali ya juu. Shot kali, mmefanya vizuri wasanii wangu. Na hisi sasa kazi itaenda kuwa vyema. Labda tu nipende kuwaambia ndugu zangu wa Tanzania mnaendelea kutufuatilia. Kazi yetu ya Zaituni imeisha hapa. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho mlikuwa mnatazama behind the scene. Nyuma ya kamera Kisuma the Boy, Santos the Great, Kuna mtaalamu anajiita Mo Puchai, kuna Faa, kuna Sauda binti Sahibun ukiwa sambamba na Monswag TZ nyuma ya kamera.
Mo.
Oa. Ciao.
Danger.